Kwa majina naitwa Gerard Babu, ni mwenyekiti wa chama cha riadha mkoa wa Arusha. Kwa niaba ya mkoa na kwa niaba yangu mwenyewe kipekee nipende kuwashukuru waandaaji kwa kitu wanachokifanya. TAYAC Tanzania ni klabu ambayo imeonyesha moyo wa kusaidia vipaji na kuibua vipaji. Mashindano haya tunafanya sasa msimu wa tatu au wa nne kama sikosei, na chini ya mkurugenzi dada Juliana Mwansuva ameweza kuibua vipaji vya watoto wa shule za msingi na shule za sekondari. Kwa hiyo wito wangu kama mkoa na wilaya zote za mkoa wa Arusha, niombe wakurugenzi na maafisa michezo wote waruhusu watoto kuja katika mashindano haya yatakayofanyika tarehe 14 na 15, kwa sababu lengo ni kuibua vipaji vya mchezo wa riadha, na tusipoviendeleza hivi vipaji hatuwezi kuwapata wakina Simbu, hatuwezi kuwapata wakina Failuna, hatuwezi kuwapata wakina Filbert Bayi wa zamani, lakini kwa kupitia TAYAC tunaweza kuyapata hayo, kwa sababu lengo la mkurugenzi Juliana Mwansuva ni kuibua vipaji na kuendeleza vipaji ambavyo vitaonekana ndani ya mkoa wa Arusha. Tanzania Youth Athletic Championship.
Mimi naitwa Roga John Steven, ni katibu mkuu wa chama cha riadha mkoa wa Arusha. Sisi kama chama cha riadha mkoa wa Arusha, siku ya tarehe 14 na 15 tutakuwa na mashindano ya TAYAC ambayo ni Tanzania Youth Athletic Championships ambayo yatakuwa tunaandaa kwa kushirikiana na taasisi ya TAYAC, lakini vile vile kwa kushirikiana na chama cha riadha mkoa wa Arusha. Na niseme tu kwa ujumla kwamba maandalizi yanakwenda vizuri na mpaka sasa washiriki ni wengi waliojiandikisha, lakini vile vile kuna washiriki wengi sana kutoka mikoa ya jirani kama Manyara, Kilimanjaro, lakini na vile vile na mikoa kutoka kanda ya mashariki. Niseme tu kwamba sisi kama chama vile vile tunampongeza sana mwandaaji mkurugenzi dada Juliana pamoja na kamati yake ya maandalizi, na hii ni kutokana na kwamba mashindano haya yanaandaliwa. Sisi kama chama tuna manufaa makubwa sana kwa mashindano haya kwa sababu tunakwenda kwenye grassroots. Sasa kule ndiko kwenye wanariadha, na wanariadha hawa tunaona kina Simbu leo, kina Gabriel Gerard ambao mabingwa wa dunia, hawa wametokana na event hizi za chini. Kwa hiyo niseme tu kwamba TAYAC imezalisha wanariadha wengi sana wazuri na ambao hivi karibuni wamefanya vizuri sana kwa mashindano yaliyofanyika wiki mbili zilizopita ya mashindano ya shule za sekondari za Afrika Mashariki na Kati FEASA. Kwa hiyo TAYAC ni mfano wa kuigwa Tanzania kwa sababu ndio taasisi yenyewe iliyobaki hasa kuzalisha mchezo wa riadha. Taasisi nyingi sana zimelenga sana kwenye senior championships, lakini hawa wamelenga huku chini. Naamini kwamba miaka 3 ijayo au Olympic ya 2024 basi tutakuwa na wanariadha watakaowakilisha nchi kwenye mashindano makubwa ya Olympic ambao wametokana na mashindano haya ya TAYAC. Kwa hiyo mimi niwapongeze TAYAC, na sisi kama chama tutaendelea kushikana na TAYAC bega kwa bega kuhakikisha kwamba mashindano haya yanagusa jamii moja kwa moja, na yameshagusa na tunataka yaguse jamii ya kule chini kabisa, ili kuhakikisha kwamba sasa haya mashindano yanakwenda kuwa spray kwenye Tanzania nzima.
Mwasisi wa hii taasisi inaitwa TAYAC, Tanzania Youth Athletics Championship. Lengo kubwa la kuweza kuandaa mashindano haya muhimu ya riadha kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 20 ni kuweza kuwapa nafasi vijana wetu waweze kuonyesha vipaji vyao na waweze kuvinoa vile vipaji vyao viweze kuwa bora zaidi, kwa sababu sisi tuna malengo makubwa ya kwamba ifike mahali tuweze kupata vijana wengi zaidi ambao wanaweza wakaliwakilisha taifa letu, si tu kwa mashindano ya ndani, lakini hata mashindano ya kimataifa. Na ninatoa pia wito kwa wazazi waweze kuwapa motisha watoto wao na kuwapa nafasi na fursa waweze kuja kwa wingi, waweze kushiriki, waweze kukutana na vijana wenzao hapa katika huu uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Na sisi kama waandaaji tunapokea hata kama yani tunapokea vijana wa rika hizo kati ya miaka 15 mpaka 20, yote tu ambaye mradi ana kipaji tunamkaribisha aweze kushiriki. Kiingilio au registration isiwe sababu ya kumzuia mtoto ashindwe kuja kushiriki. Bado tunapokea watoto wengi tu, tumewaruhusu na wanashiriki katika mashindano bila kuweza kutoa hiyo registration fee.